الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والحمد لله على نعمة الإسلام، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم القائل: إن الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب ولا يعطي الدين إلا من أحب، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أشكر الله سبحانه وتعالى, Mola mkarimu mwingi wa rehema, yeye ambaye kwa ukarimu wake ametupa Uislamu sote bila kumwomba wala bila juhudi, neema iliyokuwa kubwa kwa kila yule ambaye anaelewa. Sala na amani kutoka kwake zimwendee wa mwisho wa manabii, profesa wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliulea umma wa Kiislamu kuanzia maswahaba waliopata bahati ya kumdiriki mpaka sisi tumekuja kwenye karne ya 14, lakini Uislamu uko vile vile aliufunza Mtume, haukubadilika, isipokuwa waja ndio wamebadilika. Akafikia Mtume kusema, hakika Mwenyezi Mungu dunia na viliomo anampa yeyote, mcha Mungu na sio mcha Mungu, wote anawapa kwa kuwa ina thamani, lakini Uislamu Mwenyezi Mungu hampi isipokuwa yule aliyemchagua na amempenda. Kama leo tuko Waislamu ni ishara ya kuwa Mungu ametupenda. Tunamshukuru kwa neema hiyo na tutazidi kumwomba tuthibitishe kwenye Uislamu huu mpaka atakapoondoka dunia. Allahumma amin. Ndugu zangu, nimelazimika nizungumze baada ya kuwa Mheshimiwa Mufti ameshazungumza, na ndivyo nilikuwa nawaambia vijana wangu. Akishaongea Mufti, sisi kama wasaidizi wake hapa kuwa tena haja tuongee, lakini tumeomba kwamba tufikishe usia wangu wa aina tatu mfupi sana, maana muda umekwenda mbali. Usia wa kwanza nitautoa kwa viongozi wa misikiti ndani ya nchi hii ambayo tunaita kamati za misikiti, kama nilivyozungumza mwaka jana, na kuombeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao vijana wetu waliohifadhi Qur'ani wapeni nafasi, wapeni nafasi za kusalisha ili muwalinde kimaadili na muwajengee hiyo Qur'ani yao kwenye vichwa vyao. Wapeni nafasi za kusalisha ili walinde heshima yao, Waislamu wawaone, wasije wakaingia kwenye njia zilizokuwa mbovu. Mungu atulindie nao. Usia wangu wa pili kwa vijana, hasa waliohifadhi Qur'an na wengine wote, msiwakebei na kuwadharau wazee wetu waliotutangulia. Nilikuwa naongea na imamu wetu baada ya sala, wengi wanamwelewa. Ametueleza kwamba ana miaka 40 yuko anasalisha markazi. Mwenyezi Mungu amlipe mengi yaliyokuwa mazuri. Tunapendelea hawa wazee wetu waliotutangulia, kama alivyosema Sheikh Zuberi kwamba wengi wamekaa hapo mbele katika mashehe walipita mikono ya Mheshimiwa Mufti. Mungu ajalie mema hayo kwenye mzani wake wa wema. Itakuwa ni vizuri na nyinyi mwaheshimu hao wazee wako mbele. Usia wangu wa tatu kwa wazazi, hasa kina mama, itakuwa ni sikitiko Mungu akikujalia akakuruzuku mtoto zaidi ya mmoja, na hasa wa kiume, na wakiwa wa kike hakuna vibaya, alafu ukamkosa hata katika wawili au watatu waliokupa Mungu, japo mmoja aliyobobea kunako kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuuliza Mungu siku ya Kiyama, na uandae majibu utakayomjibia. Ifanye sababu kama unavyofanya sababu kwenye masomo ya Kizungu, fanya sababu japo mmoja, pengine ukadiriki kauli ya Mtume aliposema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath wa dhakara minha au waladin salih yad'u lahu, pengine huyo mmoja akaja kukufaa baada ya kufa. Kaifanyie kazi ili ambalo nakumbusha, bila kusahau pia na mimi kwa kuwa ni mzazi. Kisha usia wangu wa tatu ambao ndio wa mwisho kwa maduati wote, hasa ndani ya nchi hii, kila ambaye anaipata bahati ya kusimama mbele ya Waislamu, ima kwa kutoa hutuba, ima kwa kutoa mawaidha, ima kwa kukumbusha, tukumbuke ya kwamba ni amana ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi kukaa huku juu na nyinyi kukaa chini, ni Mungu tu ameamua kutuchagua akatuweka huku, haijamaanisha kwamba sisi ni bora kuliko nyinyi.
Inawezekana kati yenu humo kuna wacha Mungu zaidi kuliko hao waliokuwa huko juu. Kumbe mnapokuwa mnafikisha mawaidha, acheni kuchakachuana, acheni kuchunguzana kama maduati, acheni kuwashusha wengine, acheni kujinyanyua. Mwenyezi Mungu ametukataza, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Mungu ndo anamjua. Acheni kuchakachuana, yatakayodhihirika tuyakataze. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, alhadith. Lakini kuchunguzana na kuchakachuana tuache. Nguvu yetu iko katika umoja wetu. Muislamu hana taifa, Muislamu hana taifa, Muislamu hana taifa, Muislamu hana nationalite. Nationalite ya Muislamu ni Uislamu, ni Uislamu. Wallahi ni neema kubwa, na hili limebakilia kwa Waislamu wengi wa Burundi kwenye swala la kifo. Akifa mtu hata ajali ya barabarani huwa wakubali maiti ihame, na hasa vile tumejaliwa tuko na idena, nadhani kinaeleweka. Tujitahidi tujue kama nguvu yetu ni ndani ya dini, walilielewa waliotutangulia. Hacha niishie hapa, maneno machache aliyosema Umar ibn Khattab, nahnu qaumun azzana Allahu bilislam fa idha ibtaghaina alizzata bighairihi adhallana Allah. Utukufu wetu sisi, heshima yetu, utu wetu ni ndani ya dini ya Kiislamu. Wakati wowote tutashikamana na dini na hasa sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaheshimika, tutainuka, tutapiga hatua. Na tukitafuta matukufu kwa njia zingine, labda kuongea sana na kuonekana ni mfaswaha, Mungu anaweza akatudhalilisha kwa kuwa Mungu washindi. Namaliza nikisema kwa kuwa imedhihirika kwamba holi ni lidogo, amepiga kilio sana ndugu yangu hapo. Tumwombe Allah tukiwa na nia thabiti kwamba mwakani Mungu akitupa uhai, musabaka utakaofanyika usifanyiki tena kwenye holi kama hili, lakini tujifunze kuigia wenzetu. Twende wapi? Twende wapi? Uwanjani. Kama utakuwa uwanja wa taifa haujawa tayari, pigeni kelele kwa frères et sœurs musulmans na Kiswahili haraka na hao wengine katika Waislamu. Na imani kiongozi wa markaz Mheshimiwa Faraji, tukimwomba uwanja hapa atatupa, kikubwa tu ufanyiwe ukarabati fulani, lakini watu waweze kupata. Mwenyezi Mungu aubariki Uislamu Burundi. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wetu. Mwenyezi Mungu awabariki kina mama, atuthibitishe kwenye haki hii mpaka tutakapoondoka duniani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.